Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado na comments za watu hapa kwa Kajala baada ya Kajala kuweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenda shutuma kwenda kwa Hamisa Mobetto na Rayvanny kwamba walimnywesha mtoto wake pombe wakamfanyia vitu vya ajabu, wakarekodi video chafu na kuanza kuziposti. So alikuwa anatupa sana lawama kwao na kuomba serikali iweze kuingilia kati.
Iweze kusema mamlaka iingilie kati.
Hapa anasema kwamba kama mzazi lazima umie, lakini wewe pia umempa sana uhuru wa mtoto wako. Ni mwanafunzi halafu yuko busy ya mambo ya mitandaoni. Anasema kujiposti picha za ajabu na kibinuka binuka na mibinuko tofauti tofauti, hata umkemei. Hii pia hufanya wengine kuona kuwa yupo huru sana kwa lolote. Jifunze kutokana na makosa mama.
Okay.
Wanamlaumu eh?
Kwa maana yake lawama, najua lawama nyingi sana.
Picha picha zile za mitandaoni zile. Mbinuko mibinuko.
Anajirekodi rekodi nini, ma Snapchat ya kutosha. Kwa mama anatupiwa lawama. Ndio maana hata yeye mwenyewe pale amesema kwamba lawama zote umenitupia mimi na nimekubali kwa sababu yote yote Mungu ndo anajua. Mimi napambana kumlea mwanangu awe katika msingi iliyo mizuri na inayotakiwa kwenye jamii, lakini yanatokea mambo mengine ambayo huwezi kuyazuia. Masuala ya kwenda kupelekwa lunch kula. Lakini bado watu wanamwandama.
Huyu hapa anasema kwamba hebu achana na bongo jamani. Ingekuwa ni series nisingechoka kuangalia. Ninachokipenda cha kwanza, mastaa wanabadilika badilika, mara adui anakuwa star, mara star anakuwa adui. Poleni sana, anasema kwamba poleni sana wote mlioguswa na hili tukio.
Series ya kibongo kwamba anakuwa adui, adui tena kwa star.
Mara star anakuwa adui, mara adui anakuwa star. Kwa sasa kwamba kwenda zako huko. Kwa hiyo Paula ni mtoto mdogo wa kudanganywa, alafu unamsingizia Hamisa. Kwa sasa kwamba peleka ujinga wako huko, unajitetea nini sasa? Mbona hatukumuona kwamba akiwa amelewa na zile nyimbo alizokuwa anasikiliza alikuwa amelewa? Wewe ndo chanzo cha mtoto wako kuwa hivyo bwana. Kwa sasa kwamba da, poleni sana kwa kweli. Msimhukumu mtu bila kujua kilichopo nyuma ya pazia. Pole sana Kajala kwenye kipindi kigumu hiki ambacho napitia kwa sasa, maana mzazi kama mzazi, na pole sana kwa Paula pia. This is not fair jamani, huu ni udhalilishaji kabisa, poleni sana. Kwa sababu kwamba kwa mzazi yoyote mwenye uchungu na mtoto wake, hili la Paula lazima limguse. Wengi wamepokea kwa mshtuko sana. Hebu pole sana Paula na Kajala. Hii pia ni funzo kubwa, kutoamini mtu kwa malezi ya mtoto wako. Huyu hapa manake anaungana na Kajala.
Yeah.
Kwamba Hamisa ndo ameharibu mtoto, au sio?
Kwamba ndo chanzo cha mtoto kwa kufanya hadi hizo picha zinaonekana hizo video,
Hapa mwingine akasema kwamba niwe mkweli, Kajala unakosea sana kulaumu mtu mwingine kwenye malezi ya mtoto wako. Hata kama Hamisa alimchukua, unadhani kwamba hawana akili kumlewesha mtoto ajirekodi video mwenyewe na mwanaume? Hapo umebugi kwamba kujitetea huku ni ujinga. Anasema kwamba hili pigo ni lako, kiri makosa na uombe msamaha.
na sio kumsingizia Hamisa.
Na sio kumsingizia Hamisa.
Da.
Sasa kwamba ulifikiri ni sifa kutoka na bwana wangu. Huyu ni official Chantel au sio Mama Zoo, lakini sio yeye, ni account fake.
Sio yeye.
Kwa sababu kwamba eti walimrubuni wakanywa pombe. Kwa hiyo nataka kusema Paula ni mtoto kiasi hicho ashindwe kutambua pombe na maji au juisi? Wewe pambana na konde wako tu.
Kwamba ni mtoto mdogo, kwamba hii ni pombe au kushaambiwa kwamba ileweshi haina kilevi, anapiga.
Sasa kwamba ushaambiwa ni Hamisa aliyefanya kitu hicho. Mama nyanyuka, nenda kashtaki, muweke kwanza ndani ajifunze. Umekaa tu unaandika tu, unaandika mtu anakuharibia mtoto wako. Huyu Rayvanny kama ana ukimwi je? Si ndo amemuua mtoto wako? Kama amempa mimba, hebu nenda polisi bwana, muweke ndani chap. Sasa kwamba lione libinafsi tu, bibi zima linataka anasema kwamba linataka kutoka na mtoto mdogo.
Shauri mbaya huo.
Anasema mwache mwenzako bwana. Mwingine anasema kwamba alichokifanya Mobetto ni unyama. Kashindwa hata kumuwaza Paula kama ndo fancy vile. Ingekuwaje sasa? Kwa sababu kwamba shitaki wote hao Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto walipata wapi kibali cha kupiga picha na mwanafunzi, tena picha za video zisizo na nidhamu?
Yaani huu muda unauweza kwamba huu muda unauwaza. Ni kwamba okay, kwamba huu muda mimi unauwaza.
No.
Ningekuwa mimi ningekuwa nimeshakamata kondoo hao, yani wote wako ndani. Anasema uzuri video zipo, ni ushahidi kabisa. Kwa sababu kwamba Hamisa gani tena jamani, kuna moja Paula ndo anarekodi mwenyewe mbona. Ile anasema kwamba ile ya I love you dada, I love you daddy inaonyesha kabisa mahusiano yao hayajaanza siku hiyo hiyo. Yupo tu comfortable. Anasema kwamba da, mimi ngoja nicheke tu, kama hakubakwa au kulazimishwa chochote sexually au alifanya willingly, maisha yanaenda kasi. Paulo sio kwamba Paula sio under 18. People do mistakes, na yeye mistake zake ndo hizo. Jifunze tu. Anasema kwamba jifunze tu kutokana na hilo, then maisha endelee. Na wewe jifunze pia. Mai wangu, mmeongea kama mzazi niliyeguswa. Maana gani?
Okay. Ameelezea mengi sana kwamba kuna video moja ambayo inaonekana kwamba mahusiano yao hayajaanza leo, ni ya kitambo, yani washazoeana. Unajua zile kwamba unajua mtu mkutana naye siku ya kwanza leo, jinsi utakavyokuwa huwezi kuwa sawa na mtu yuko comfortable kabisa ya mtoto ameshamzoea kwamba huyu hapa namfahamu siku nyingi nini, kwa umezoeana.
Kwa hiyo ukiangalia zile video kama wamezoeana.
Ndio maana nasema kwamba hivi ukiangalia video moja kama vile umeshazoeana na siku nyingi na sio leo.
Huyu hapa anasema kwamba hivi unajua uzazi kweli? Mbona uko busy na Zanzibar na Harmonize huko? Wakati huyo unayemuita mtoto anaona upuuzi ufanyao, ukiingia kwamba ukiiga baya, kwamba akiiga kuna kwamba akiiga je kuna ubaya gani? Wakati wazazi wengine vitu kama hivyo wanavifanya faraga.
Kwamba mapicha picha kama yale mavideo yale ambayo yanaonekana wako Zenji.
Kwamba alafu yuko na mtoto akiiga je,
Alafu mtoto wake yupo akiiga mtoto kwamba basi mama anafanyaga hivi. Kwa kuna vitu vingine pia kama mzazi utakuwa unakaa unafikiria nachokifanya hiki hapa kwa mtoto akiwezi kuleta madhara baadaye. Kwa unakuwa makini wewe mwenyewe hapa, ngoja ya mtoto sasa anaona.
mtoto anaweza kaiga, anaweza kuwa anaona anachekelea, kumbe nani kichwani ana noti.
Nasema video unaona anafikiria kwamba kumbe ni hivi, okay sawa, mambo acha yaende. Kwa hiyo kwanza kulaumu tu bure mtu, kumbe mambo ni mazito mwenyewe. Sometimes kuna vitu vingine umevifanya umevisababisha changamoto sana maisha haya.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba makubwa jamani, hivi wewe Hamisa kiumbe wa aina gani? Una shida gani? Maana mimi ni fani wako, ila kwa hili umenikwaza sana. Na mwingine sasa kwamba Mungu ruhusu matatizo kuwapata, kwamba ruhusu matatizo kuwapata wenye misuli ya imani, kwamba Mungu kwamba huruhusu, okay, kwamba huruhusu matatizo kuwapata wenye misuli ya imani.
Ruhusu.
Hilo ni jaribu lako ya kupasa ulishinde. Anasema kwamba nakumbuka usiache kumwamini Mwenyezi Mungu hata kama amekuumiza, na kweli kwamba na kweli kwamba na ukweli ujitenga na ukweli. Be strong, I just admire you. I know you. You will never kwamba you will never always kwamba you will never nini?
You never always allow this.
Yana maana gani hapa? Ameanza kuandika tu kifupi kufupi. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.